Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupata taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Konde Boy Harmonize ameamua leo kumfungukia dada ambaye alikuwa kwenye video yake, video vixen huyu namzungumzia kwenye ngoma ya Ameloa. Kwa sababu dada huyu inaonekana anakuwa anaongeaongea sana, anakuwa anaongea maneno mengi mno. Nadhani kuna kipindi cha nyuma naweza kusogezea taarifa, alisema kwamba endapo Harmonize akinitaka mimi niko tayari kwenda, why not? Kwa nini siende? Umeona? Lakini amekuwa ni mtu ambaye asiva na trendi na anahusishwa kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wamehusika kuvunja penzi la kwake Harmonize. Kwamba yeye ni miongoni mwa wadada ambao wamepambana, wamefanya juu chini kuvunja penzi hili la Konde Boy pamoja na Kajala Masanja. Sasa dada yeye akiulizwa anakuwa anajibu hivi, inaonekana kweli anataka kuwa na Harmonize, lakini pia wengine wanasema kwamba dada huyu anatumia nafasi hii kuingia mjini zaidi, kwa sababu before alikuwa hajulikani. Kabla ya hapo kuonekana kwenye video vixen, kwenye hiyo ngoma, kuonekana kwenye hiyo ngoma ya Harmonize Ameloa, alikuwa watu wengi hawamfahamu kwamba ni nani huyu, ni nani. Mimi mwenyewe kikweli binafsi nilikuwa simfahamu, hata kama alikuwa kufanya kazi zingine mimi kwa sija kuziona, lakini baada ya kuonekana kwenye Ameloa na ikahusishwa kwamba amehusika kwenye kuvunja penzi la kwake Harmonize pamoja na Kajala, ndo akajikuta na trend sana, ana trend sana. Sasa kuna interview moja hapa ambayo Harmonize pia akaweza kuiposti, anaulizwa kwamba kati ya yeye pamoja na Kajala nani ni mzuri? Akasema kwamba mimi ni mzuri kuliko Kajala wa Harmonize, kwa sababu mimi nipo bila makeup hapa, niko natural kama nilivyozaliwa, yani yuko vizuri, hajaweka makeup lakini anaonekana bado ni mrembo. Kwa hiyo mwanamke sasa hivi ana trend sana, anajaribu kuingia mjini kwa kasi sana. Sasa hicho kitu kumbe mwamba Harmonize alikuwa anasikilizia tu, alikuwa anamcheki anasema kwamba mwanamke vipi, mbona anaongea ongea sana wakati mimi sija kufanya kitu chochote. Anataka kutembelea na upepo wa kwangu ili aweze kuingia mjini. Sijawahi kudate naye, tulifanya tu kazi na baada ya hapo ikaishia hapo. Hakuna kitu kingine ambacho tukifanya mimi na yeye. Lakini kwa nini kila siku anakuja na kipya? Leo anakuja na hiki, kesho anakuja na kile. Inaonekana anataka kutrend na mimi sitoi kiki kirahisi hivyo. Sasa Harmonize amekuja akaposti hiyo interview na akaja akaandika ujumbe hapa. Ujumbe unasema kwamba akamtukana kwanza hapa, akasema mdangaji, sikujui. We mdangaji, sikujui, sikujui. Acha kabisa kuniongelea mimi. Acha kuongelea, stop talking about your brother. Acha kuniongelea kuhusu mimi. Mimi nilikusaidia tu kutimiza ndoto zako. Nilikusaidia tu kutimiza ndoto zako. Kwa maana yake Harmonize kumchukua huyu dada kumweka kwenye Ameloa kama video vixen, anasema kwamba mimi nilikuchukua kutimiza ndoto zako tu. Niheshimu basi, niheshimu basi, niheshimu na kuomba niheshimu. You are too much now, umezidi sasa. Unaona umeenda kupitiliza, unavuka mipaka. Mimi nakuheshimu na wewe naomba uniheshimu. Anasema kwamba wewe, akacheka kwanza Harmonize akasema kwamba wewe hata huwezi kuhendo mashine yangu nilionayo, hauwezi kabisa kuihendo. Maanake lile guu la nyoka, guu la simba, guu la tembo, anakwambia hawezi huyu mwanamke kuihendo. Yaani usimlinganishe Kajala na wewe. Kwa hiyo inaonekana Harmonize, Kajala yeye kidogo, ile mashine yake, yule sema mwanaume mashine alikuwa anaweza kuihendo vizuri. Anakuambia kwamba wewe huwezi kuihendo hata kidogo. Relax, never seen me after this video. Kwamba baada ya pale hakuwahi kuonana naye tena baada ya kushuti video wala kukutana sehemu yoyote. Halafu bado ananiongelea. Ndio ubaya wa kuwa humble. Huu ndio ubaya wa watu kuwa humble. Ukiwa mpole sana, watu wanakuchukulia poa. Wasema ukiwa unaamini vijana wenzako nao wanahangaika, uwe mpole, uwanyenyue, uwanyenyekee, na waweze kunyenyuka. Maskini ya Mungu, mwisho wanakuona mwenzao, wanakuona wewe ni kama vile mwenzao. Kwa maana yake Harmonize akwambia ubaya kuwa mpole ndio huu sasa. Unaamini kwamba huyu hapa nikimchukua nikamsaidia atafika mbali na yeye pia, kwa namna moja au nyingine na mpushi apate maisha yake, lakini yeye anaanza kutafasiri vingine kwamba mimi nishatoka na Harmonize, nishatembea naye vitu kama vile. Kwa anakuwa anatembea na upepo. Hicho kitu Harmonize hakipendi hata kidogo, amechukizwa. Ndio maana amebidi amwambie huyu dada, jamani, kuwa mpole, usijifanye kuongeongea sana, kwa sababu hata nikikwambia kwamba mimi tutembee mimi na wewe, tulale wote mimi na wewe, Hauwezi kuhendo, hauwezi kuhendo kabisa, huwezi kunihendo kabisa kwa sababu mimi ni zaidi ya mashine. Kwamba Harmonize anakuambia ana mashine moja hatari sana, anajikubali yeye mwenyewe yao yao Konde Boy mjeshi, kwamba mimi huwezi kuhendo, Huwezi kuhendo kabisa hata kidogo. Huyu akaja sema kwamba jamani, hivi Konde Boy anajikubali kwamba ana mashine. Watu wanatukana hapa. Anasema kwamba jamani, ni kweli kabisa haka dada kanadharau, kameshazidi ma interview na kenyewe kanafanana Faiza Ali, mimi nakachukia. Kameamua kutembea na upepo wa Konde Boy kila siku tu, kanajifanya kuojiojua ili ka trend. Koma kabisa, Harmonize amekakomesha, huenda kataacha kielele, lakini ndio hivyo bwana, zidi kukapaisha. Yaani mjini hapa siku hizi ukifanya kama hujafanya, ukisipofanya kama umefanya. Kwa manake Harmonize yeye kusema hivyo, tunahisi kama atakuwa amekakomesha, lakini ndio hivyo kanazidi kutrend. Wasema kwamba Big amefanya kitu cha maana kabisa. Kiukweli mimi nimecheka tu kwamba eti Harmonize hawezi kuihendo nani yake jamani. Kwa hiyo maana yake anamchukulia poa. Wanawake mbamba ni hatari, sema tu ndo haelewi. Wanawake mbamba ni mashine. Yaani hapo Harmonize anajiongelesha tu, lakini ukweli ni kwamba anaweza kakimbia show ya haka kadada. Haka dada ni hatari kubwa sana. Unasema kwamba inaonekana Harmonize bado anampenda Kajala. Kwa nini amemtetea kwenye issue ya huyu mwanamke kujilinganisha kwamba yeye ni mzuri kuliko Kajala, halafu Harmonize amemind. Watu wanatafasiri hivyo kwamba huenda Harmonize pia anaweza kuwa bado anamhitaji Kajala au bado anamkubali Kajala, kwa sababu kama mwanamke anasema kwamba yeye ni mzuri kuliko Kajala alafu Harmonize anakuja juu, basi watu wanaamini kwamba huenda anaweza kawa kweli bado anampenda, ndio maana ameamua kumdefense na kumwambia mwanamke asijilinganishe na Kajala, kwa sababu Kajala ni habari nyingine kabisa. Yani asijilinganishe hata kidogo. Kama anajilinganisha atafuta kujilinganisha nao na sio mwanadada Kajala Masanja. Huyu anasema kwamba mi kama Sophie can't handle what? Sophie can't handle what? Wanasema kwamba akome, maana alijua kujishushua kila siku na mdomo wake mweusi kama kunguru. Mjinga huyu. Harmonize amemkomesha kabisa, kielele kitamwisha, aache kuwa anashobokea wanaume. Bwana wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Unagusa maneno kwa subscribe, itatokea alama kengele, iguse mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification. Kila tunapopostia basi unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.